Nasikitika kwa jambo lililofanyika jana kwa usiku wa jana, mchana wa jana, baada ya kutoka uamuzi wa kuja kufanyiwa uharibifu wa mali zangu ya bwawa. Baada ya kutoka ofisi ya mkurugenzi kutoa watu, wakaja kwangu bwawani na kijiko kwa mujibu wa kuja kuniharibia mali iliyokuwa haina hatia yoyote, ambao ni ufugaji wa samaki uliopewa kibali ni ofisi ya mkurugenzi. Kitu kinachonishangaza ni kwamba mimi nimepewa kibali na mkurugenzi cha kuweza kufanyia kazi yangu ya ufugaji, lakini leo limekuja greda bila ya taarifa yoyote, bila ya karatasi yoyote. Uvamizi waliokuja kuvamia, wakuja wakaniharibia, wakafanya ufujaji, wakanirejesha nyuma kimaendeleo. Kitu ninachosikitika sana, nasikitika kwa Mheshimiwa Rais, nasikitika kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na kusikitikia kwa maamuzi walioyachukua halmashauri bila ya mawasiliano yoyote na Kapteni Bata dhidi ya kazi niliyoifanya na dhidi ya pesa nilizozipoteza ndani ya bwawa hili. Kwa ukweli nimekaa nimehuzunika. Walipokuja wakatokea kijiko, niliwaambia kwanza hapa, wakati serikali haijafika hamuna haki ya kubomoa, na kweli walisimama mpaka ilipokuja watu kutoka wizarani, alipokuja mtendaji wa wizara, mtendaji wa kata ya Tungi ambao alipata maagizo kwa mheshimiwa meya anavyodai, na amepata maagizo kibali hicho alichokuwa nacho cha uvunjaji amepata kwa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi wa halmashauri, je, ana haki ya kutoa uamuzi tu bila ya karatasi yoyote kweli Mheshimiwa Rais? Asili yake kama ni haki, lazima nipewe karatasi yoyote ya kusema aidha nivunje hapa au nipewe muda wa kuweza kuondoa mali zangu. Uharibifu waliofanya, wamenivunjia bwawa, wamevunja mabanda yangu ya mabata, wamevunja mabanda ya wanyama, wamevunja kila kitu. Ni kwamba hapa nilipo mpaka sasa nimestopisha wanangu kwenda shule. Waziri, hichi kilio na kulilia na wewe, nimestopisha wanangu kwenda shule kwa sababu sina tena uwezo wa kuweza kuwasomesha kutokana na maendeleo yangu ambayo yaliyokuwa yakinipa pamoja na familia yangu yote yalikuwa yakitokea ndani ya bwawa hili. Ilikuwa nina miwa mingi sana. Juzi nimeuza pikipiki kwa kununua mashine ya mua kwa mua niliyopanda hapa ambao nasagia juisi juu. Leo imekuja greda, mua wote wameuvunja, wameuchukua, wameuzamisha ndani ya maji. Hakuna shina hata moja la miwa nililolipata la kusema hii miwa angalau ya kuweza kuanzia wanangu asubuhi wakapata pesa iliyokamuliwa juisi wakaendea shule. Kwa hiyo sasa hivi sina tena biashara ya juisi, sina tena biashara yoyote. Nimebakia mie kama mie. Mheshimiwa Rais, nategemea hawa watu ndio wanaokuharibia wewe katika masuala yako mazima ya kazi. Kwanza Mwenyezi Mungu akujalie na mitihani wanayokupa hawa waja walioko chini, na Mungu akupe hikma ya uongozi ulio nao. Mungu akupe nusra ya mazito ulio nayo, na Mungu akupe wepesi kwa kila unachokifanya katika ardhi yake Mwenyezi Mungu, kwa uteuzi ulioteuliwa ni wanachama na ni wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo naomba malalamiko haya Mheshimiwa Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kundi lako na kuomba uniletee wapimaji wa hapa waliotoka wizarani mwanzo, wakaja wakachukua samaki kwenda kupima na wakasema ni halali kufuga, na wakasema idea wameipenda, na wao wanataka wafuge samaki bila ya kulisha, wataka wafuge samaki bila ya kutoa maji, walikuwa tayari waje wasome. Alikuja mtendaji mmoja hapa, watu wa moyo, mtendaji wangu, baada ya kwenda kule tuamue kuelezea kwenye serikali ya mtaa, alikuja akawapa mashauri na maelekezo, akawaambia ili suala listopu mpaka kesho waje wakubwa au tukae pamoja wizarani ili tujue tumsaidie vipi. Walimfukuza na wengine walipigwa. Kwa maana hiyo, Mungu kitu alichonijalia kuweza kustopisha ugomvi, isitokee vita aina yoyote mpaka sasa hivi, wala usisikie habari kama kuna mtu kafa Kigamboni, wala usisikie habari kama kuna mtu kachinjwa kisu Kigamboni. Hilo ni suala la kushukuru kwanza kwa uvamizi uliokuwepo jana na hikma Mungu alionijalia kuichukua na kuweza kutuliza fujo lile na vita vile, na nikawaachia wenye nguvu wakaweza kuliharibu bwawa hili na kuwafungulia samaki. Samaki wengine wametoka mpaka mtendaji wa kata ya Tungi namwambia chukua kambare kitoweo, wametoka samaki ambao waliokuwa hawapungui kambare 6,000 niliokwenda kuwanunua mbegu wadogo wadogo.
Nikaziweka ndani ya bwawa hilo mpaka leo. Samaki wangu wa kwanza walitoka kwa maji. Wamesema bwawa linazuia maji. Bwawa kama limezuia maji, mbona wamebomoa katika bwawa na maji hayajatoka, yako vile vile? Je, hizi pesa za serikali zilizochukuliwa zikaamua zatibiwa mitaro ya maji? Hebu Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa kina, hebu kaa uwaulize watu wa wizara ya halmashauri. Je, huo mtaro wa kufahamishe walioupiga, hayo maji yamekwenda wapi? Mpaka sasa hivi nyumba ziko kwenye maji. Mimi nimefuga samaki, lakini kuna nyumba ziko ndani ya maji. Na Mheshimiwa Rais, kauli yako ni mita 60 bonde pamoja na raia wanaokaa, yoyote anayejijua. Lakini leo kuna nyumba hivi sasa hivi naongea hapa ziko ndani ya maji na hazina risiti wala hazina kibali. Lakini limekuja vunjwa bwawa lililopewa kibali ni halmashauri, bila ya ushirikiano kuvunja kwako na bila ya taarifa yoyote kupewa. Mara ya kwanza lilikuwa na mkutano wa bwawa hili hili na hawakunipa karatasi yoyote ya kusema hii stop order, na mara ya pili wakakamata wafanyakazi, hawakunipa stop order yoyote ya kuwa nisiendelee kufanya, isipokuwa walichojua wao ni kuchukua greda wakaja wakanichafulia, alafu greda lile likenda likawekwa sehemu likapumzika. Hichi ni kikundi ambacho kinachorejesha nyuma maendeleo ya jamii kwa ujumla, sio ya kwangu mie tu. Haya ni maendeleo ya jamii yanayoweza kurejeshwa. Silaki hili bwawa halina faida ya kwangu tu, lina faida ya watu wengi na ni jamii kubwa sana wanaopata mahitajio hapa katika bwawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja na waziri, kuanzia hii leo ninayosema tarehe ya leo, wanangu na watoto karibuni 8, hao watoto wote sasa hivi nimewastopisha shule, sina uwezo ya kuwasomesha, sina uwezo wa kuwafanya chochote. Uwezo wangu ni wa kuwatafutia 200 ya kula kwa hali na mali, hata kama sina pa kuanza. Nimekopa pesa za watu, nimekopa pesa nyingi sana, na mikopo ya watu, watu wamekwenda weka nyumba zao rahani, benki wamenikopea pesa kwa kuendeleza bwawa hili. Nimeuza nyumba, nimeua mradi wangu wa matofali, nimeua duka moja kubwa tu lililokuwepo Dambo. Yote hizo ni pesa zilizoteremka ndani ya bwawa hili. Hakuweza kuheshimu mradi, isipokuwa wameheshimu kitu kilichokuwa cha uchafuaji, kilichokuwa hakiwezi kusimamiwa na mtu yoyote, ila kitu kilichokuja ni kitu cha kudhulumu, kunidhulumu nafsi yangu. Manake ingelikuwa Mungu hakunipa afya njema na hakunipa kitu chochote cha ziada cha ustahamilifu kilichomo ndani ya koo wangu, ndani ya koo yangu. Mheshimiwa Rais, kama uvumilivu unaopata wewe dhidi ya majukumu yako ya uendeshaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiria ni majukumu mazito, na mimi ninapata majukumu mazito katika hili bwawa nililokuja nikaekeza pesa nyingi sana kwa mradi wa ufugaji wa samaki, na ufugaji niliopewa kibali ni halmashauri, na ufugaji ambao niliohalalishiwa waliotoka watu wizarani mjini kuja wakachukua samaki wakenda wakawapima ni wanastahili kuliwa, wanastahili kufugwa, na wakasema sisi tunataka kuja kwako kuja kusoma hii idea ulio nayo. Asili yake ni idea moja iliyotufurahisha na iliyotupendeza. Leo nashangaa from where kutoka Tudude, hakuna karatasi yoyote niliyopewa, hakuna kitu chochote, wala hakuna mjumbe, hakuna mkurugenzi, hakuna lolote. Wananchi wamekuja na kijiko baada ya kulalamika sana kwa dereva wa kijiko. Alisema kwanza nashuka mpaka waje viongozi. Ndio alipokuja mtendaji wa kata ya Tungi, akaja na mtendaji wa kata ya Tuamoyo. Watu wa Moyo walimfukuza karibu ya kumpiga baada ya kusema hichi kwanza ni kitu cha kukaa kitako, tukawangoja wakubwa tukajadiliana. Wakaja watu wenye taaluma ya upimaji ili tukasikia mawazo yao na tukapata kumsaidia kwa namna gani kuliko kumharibia. Walimpiga na kumfukuza na akaondoka kabisa.
Ombi lako labda ni vipi sasa bwawa lishavunjiwa na
Ombi langu ninamomuomba Mheshimiwa Rais popote alipo anisikie kilio hichi, nahitaji kulipwa hili bwawa lililokuja vunjwa ni watu wanaojifanya ni serikali na watu waliokuwa hawana karatasi aina yoyote ya serikali ya kuvunja bwawa hili, isipokuwa kuna kauli ambayo ni kibali kilichotoka kwa mkurugenzi. Hawakumshirikisha mkuu wa wilaya. Kuna kibali alafu kuna naoda waliosema wao imetoka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa tokea anajenga ili bwawa, misukosuko yote yasikia. Mkuu wa mkoa tokea anajenga ili bwawa, karatasi tele kashashtakiwa, lakini hajaja hata siku moja akaniuliza, wala sijaitwapo ni mtu ofisi yoyote.
Nafikiria mkuu wa wilaya siku ya mwisho aliyokuja zungumza, mkitaka kuvunja bwawa tuvunje nyumba zilizoko bondeni kwanza. Kwa hiyo wameacha kuvunja nyumba zilizoko bondeni, wamekuja kuvunja bwawa ambalo lililokuwa lina mategemeo ya maisha ya jamii za watu, sio peke yangu, jamii ilikuwa zikipata huduma ndani ya bwawa.
Thamani yake ni shilingi ngapi?
Thamani yake ni karibuni milioni 150 katika thamani yake. Kwa hiyo ninachomuomba Mheshimiwa Rais anisimamie katika hali na mali wizara yake ya halmashauri iliyopo Geza, naomba sana amuulize mkurugenzi jambo alilolifanya dhidi yangu mimi Captain Bata maarufu, jina langu ni Ali Muhammad Rajab, lakini maarufu ni Captain Bata Kigamboni, au popote utakaponiuliza. Namuomba Mheshimiwa Waziri, ili suala la kuwasomesha watoto, naomba anipe msaada wowote kama kuna uwezekano, hata akisema nawalipia hawa yoyote, basi niko tayari, lakini wanangu waendelee kusoma. Kutokana mimi mwenyewe nimeshindwa ni maisha, kutokana na nilivyodhalilishwa ni halmashauri, bila ya dini yoyote, bila ya sababu yoyote. Na walipokuja huyo mtendaji wa Tungi alisema wananchi wamechanga 1,600,000, isipokuwa amepewa milioni 3 ni mkurugenzi wa halmashauri. Na mkurugenzi mimi nilimpigia simu, simu yangu hakupokea. Katika hili nikutaka kumuuliza, walipokuja niliwaambia mpigieni simu mkurugenzi ili tusikie kauli yake. Walisema hakuna shida ya kumpigia simu mkurugenzi. Mimi nilitoka nikaenda nikaweka ripoti polisi mapema tu, na polisi walikuwepo katika kufanya hili tokeo, na kweli walisikia kama oda imetoka kwa mkurugenzi, na wao ndo wakaamuru kwa vile limetoka kwa mkurugenzi. Ninachouliza Mheshimiwa Rais, kweli oda inapotoka kwa mkurugenzi, hata kama ni uharibifu, haiwezi ikachukuliwa kitu chochote, angalau watu wakachukua busara wakasema ngojeni kwanza tukae na huyu bwana mkubwa, au akaniita japo siku moja. Toka naanza mwanzo, serikali ya mtaa ipo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ipo, hakuna aliyeniuliza lolote mpaka nishatoa mamilioni ya pesa. Leo hii ndo wanakuja wanasema maji haya yaliyoingia mareni ya dunia nzima. Mheshimiwa Rais, haya ni maji ya dunia mzima, sio hapa Kigamboni tu palipoleta mafuriko. Hata mie mwenyewe nilikula hasara, samaki wametoka wa mabilioni wamekamaa, wamekuwa wakivua barabarani. Hata mawaziri waliwaona watu wanavua samaki walipokuja, wabunge waliwaona watu walipokuwa wakivua samaki walipotoka kwenye bwawa langu, wakaamuru ivunjwe barabara maji iende. Na ilipovunjwa barabara, muda waliotoa haukufika, maji yashakauka, kwa sababu maji yalikuwa hayana kidhibiti, kwa bwawa linazuia maji. Na isitoshe, kama bwawa linazuia maji, Mheshimiwa Rais, kwa nini mbele ya bwawa utaziona picha zilizoko kuna maji hayajenda, limekuja vunjwa bwawa, yatoke maji yaliyoko nyuma ya bwawa? Si yangekwenda ya mbele kwanza, halafu ndo tukapata usafi wa kuja bwawani? Lakini tutizame kuliko kuchafu huko walikosema wamechonga, wameshindwa kupita na kijiko, wamepita juu kwa sababu ya uchafu na maji yaliyoko ni mingi katikati ya bwawa, hayatoki. Leo wamekuja hapa, wamepitia juu kuja hapa kuja kuchafua. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Rais, popote ulipo, najua una msiba, una masikitiko, na si wewe tu, tuna masikitiko sote wa Tanzania, na kweli tuna huzuni sote wa Tanzania kwa msiba uliotokea. Kwa hiyo nakupa pole kwanza, na Mwenyezi Mungu awaweke pahali pema wote marehemu. Mwenyezi Mungu awanusuru na awape heri walio majeruhi, na inshallah Mwenyezi Mungu akujalie heri kwa kulifanyia kazi hili swala. Nashukuru kwa hilo.
Jina naitwa Mwajuma Rashidi, mimi ni shuhuda wa tukio lililotokea jana. Ni kweli kwamba tukio tulikuja asubuhi, walikuwa wanataka kuvunja, lakini mwenyewe akasema kwamba anahitaji uthibitisho wa makaratasi, na maanake yeye ameruhusiwa na ana kibali juu ya kutengeneza bwawa hili, lakini hawakumsikia. Yaani walikaa kwa muda mchache kusubiri ruhusa. Baada ya muda tukaona watu wanavunjiwa, wakawa wamevunja upande mwingine wa maanake kwa kwenye bwawa wakajua alikuwa mpanda miti, wakawa wanavunja na ile miwa kisha wanaisukumiza chini ya koko, yani wanaizamisha kwa chini. Naye mwenyewe lakini hakuwa mbishi walipokuwa wanavunja, wamevunja wakamaliza, kisha wakaondoka. Na kwa jambo walilofanya si haki, waliotakiwa wao, kama kweli bwawa linaleta athari kwa kuzuia maji, wangetakiwa wampatie muda wa yeye kuondoa vitu vyake, maanake samaki aliwaweka kwa muda mrefu, hakukuwa kwa muda. Kwa hiyo wangemwachia muda watoe Samaki na kama ni watu angeiondoa, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amsaidie katika jambo hili.
Asante.
Amewekeza hapa na ana vibali, amefuga samaki ili aweze kuvuna, ndio, na ana vibali sahihi. Sasa wangempa muda wa kuvuna kwamba avune kwanza, alafu wampe muda kwamba kibali chako kikiisha, kama utaongeza mkataba unaongeza, kama huongezi mkataba basi wavune. Lakini sasa wamekuja wamevunja kinyume na sheria. Wangefuatilia kwanza kuhusu vibali hivyo kwamba unamiliki halali au hauna umiliki halali. Ila walipokuja wamekuja tu kuvuna kama maonevu, na wamevunja, maji hayakwenda sehemu ambayo waliotarajia. Wamevuna mbele huku na wakavuna na huku nyuma, maji bado yapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona kwamba sio haki. Wamemfanyia kitu ambacho sio sahihi ndugu Mbata, na huyu ni jirani yetu sisi, na jana tukaokoa mpaka hao bata mpaka kuku kwa sababu ya uharibifu huo wa kuvunjiwa bwawa.
Samaki ndio jaribu kupata mboga. Samaki jaribu kuokoa samaki.
Samaki hatujaokoa. Wamevurugwa vurugwa tu na greda. Walipomaliza hapo basi wakaondoka.